Ukiwa unarekodi video kwenye chanzo cha mwanga wa taa za umeme, basi hakikisha shutter speed yako inakuwa 50 na frame rate inakuwa 25 au yoyote ile itakayogawanyika kwa 25. Kama shutter speed ikiwa zaidi ya 50, basi hiki ndicho kinachotokea. Sikushauri kutumia shutter speed chini ya 50 kama video yako itakuwa haina utulivu, utapata motion blur. Ulishawahi kujiuliza kwa nini mawimbi hutokea kwenye video kama shutter speed ikizidi 50? Leo nataka nikupe jibu. Umeme wa Tanzania unatumia frequency ya 50 Hz. Maana yake umeme wa taa za TANESCO Tanzania unawaka na kuzima mara 50 Hili huwezi kuona kwa macho yako, lakini kamera inaweza kuona kama ukiipa uwezo wa kuona zaidi kwa kuongeza shutter speed zaidi ya 50.
ndani ya sekunde moja.
Kwa mazingira hayo, utawezaje kurekodi video yenye shutter speed zaidi ya 50 bila kupata mawimbi? Baadhi ya kamera zina settings za frequency 50 Hz ambayo ni PAL, 60 Hz ambayo ni NTSC. Kama kamera yako ina hizi setting, basi chagua settings za frequency zinazoendana na mazingira yako. Kama unatumia umeme wa Tanzania, chagua 50 Hz ambayo ni PAL. Hapa utaweza kuweka shutter speed yoyote ile bila kupata mawimbi kwenye video yako. Karibu MTI Training Institute kupata hayo na mengine mengi. Hapa utaweza kupata au kuongeza ujuzi wa TV and video production. Chuo kipo Bagamoyo Kerege. Kwa wanaotoka mbali, nafasi za malazi pia zipo. Tupigie simu kwa maelezo zaidi.